Mara nyingi tunapozungumzia watu walio na pesa nyingi, mawazo yetu hutupeleka kwa wale matajiri wanaotikisa dunia kama vile kina Jeff Bezos pamoja na Bill Gates, na katika hilo tunawasahau mabilionea wanaoongoza katika bara letu la Afrika. Na hii ni kutokana na kwamba matajiri hawa wengi hawaonekani kuwa watu maarufu, lakini leo nimeona nikuletea orodha hii ya watu wanaoongoza kwa utajiri barani Afrika ambao wamejizolea utajiri kwenye sekta mbalimbali kuanzia chakula, mafuta mpaka mawasiliano. Kwa miaka mingi Afrika imekuwa ikijulikana kwa kuwa na utajiri mkubwa ambao wajanja kutoka nje ya bara hili wamekuwa wakija na kuchukua, wakati wenyeji tunatazama kama mashabiki. Lakini leo wacha tuwatazame wa Afrika ambao wanafaidika na utajiri huo. Kabla ya kuendelea, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake ili uweze kupata ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Aliko Dangote. Kutoka nchini Nigeria, Aliko Dangote ni namba 1 barani Afrika na amekuwa kwenye nafasi hiyo kwa miaka 10 sasa bila ya kutolewa na mtu yoyote. Licha ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, Aliko Dangote ameweza kukuza utajiri wake katika kipindi hicho kwa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2. Tajiri huyu ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 12.1 ambayo ni karibia na trilioni 27.6 kwa fedha ya Kitanzania, ameukusanya utajiri wake kwenye biashara yake ya kutengeneza cement, ambapo amefanikiwa kujenga viwanda vyake katika nchi 10 za Afrika ikiwemo Tanzania. Lakini pia amekuwa akijihusisha na viwanda vya kutengeneza sukari na chumvi. Inadaiwa kuwa Dangote ametoka kwenye kizazi chenye damu ya biashara, kwani babu yake alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa mchele katika jiji la Kano, Nigeria. Lakini pia hata yeye wakati wa udogo wake anadai alikuwa akinunua peremende na kuwapa wenzie wakauze, huku yeye akibaki na faida. Dangote anatarajia kufungua kiwanda kingine cha kuchakata mafuta, hivyo inatarajia mradi huo ukikamilika, utajiri wake unaweza kupaa zaidi. Namba 2, Nassef Sawiris. Tajiri huyu namba 2 Afrika ni raia wa Misri na ametoka kwenye familia ya mabilionea, kwani kaka yake pia aitwaye Naguib naye ni bilionea. Nassef mwenye utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 8.5 ambayo ni makadirio ya shilingi trilioni 18.8 za Kitanzania, aliupata utajiri huo kupitia biashara ya uhandisi pamoja na kemikali. Amekuwa mmoja wa watengenezaji wakubwa wa mbolea duniani akiwa na viwanda Misri pamoja na Texas, lakini pia amewekeza katika makampuni mbalimbali ikiwemo kampuni ya Adidas ambayo pia yumo katika bodi ya washauri. Namba 3, Nicky Oppenheimer na familia. Unaweza kujiuliza kwa nini nimesema neno na familia wakati namtaja Nicky kama tajiri namba 3 barani Afrika. Ukweli upo hivi, tajiri huyu ambaye ni kaburu Afrika Kusini alirithi utajiri kutoka kwenye familia yake ambayo imekuwa ikimiliki vitalu vya kuchimba madini ya dhahabu, na kwa miaka 85 familia hiyo amekuwa akifanya biashara ya madini, na biashara hiyo imekuwa ikitembea kizazi kwa kizazi. Licha ya kwamba Nicky amepewa asilimia 40 ya share ya utajiri wa familia hiyo, mwaka 2012 Nicky aliamua kuuza share zake na kuwekeza katika sekta ya usafiri wa anga, ambapo pia aliingiza pesa nyingi sana. Tajiri huyu anamiliki maeneo makubwa sana katika nchi mbalimbali kama vile Botswana, Zimbabwe pamoja na Afrika ya Kusini. Lakini pia anamiliki mbuga kubwa zaidi binafsi ya wanyama Afrika Kusini inayoitwa Tswalu Kalahari Reserve. Nicky ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 7.7 ambayo ni makadirio ya shilingi trilioni 17.7 kwa fedha ya Kitanzania. Namba 4, Johann Rupert na familia. Tajiri huyu kutoka Afrika Kusini hana mengi ya kumzungumzia, kwani naye utajiri wake unatokana na kampuni ambayo baba yake aliifungua miaka 1940, na tangu hapo Johann naye amekuwa akimiliki hisa mbalimbali katika makampuni tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakijihusisha na kutengeneza bidhaa za kifahari kama vile vidani, saa za mikononi na mikanda, bila ya kusahau miwani ghali. Vyote hivyo vimemwezesha kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 7.2 ambayo ni makadirio ya trilioni 16.5 ya Kitanzania, utajiri unaomweka kuwa tajiri namba 4 Afrika, akiwa amepanda nafasi moja, kwani mwaka 2020 alikuwa nafasi ya 5.
Namba 5, Justin Shedi. Tajiri huyu kutoka nchini Tanzania amejizolea utajiri wake kupitia, huwezi amini kuna watazamaji walikuwa wakisikiliza kwa makini.
40,000 naira. I'm rich. Hey.
Okay, turudi kwenye video yetu. Namba 5, Mike Adenuga. Kupitia sekta ya mawasiliano ya simu na mafuta, Mike Adenuga kutoka nchini Nigeria amejizolea utajiri mkubwa wa dola za Kimarekani bilioni 6.3 kwa mwaka 2021. Inaweza onekana kama mafanikio makubwa sana, lakini si kama ilivyokuwa mwaka 2020 ambapo alikuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 7.7 na kumfanya kuwa tajiri namba 3 Afrika. Lakini mwaka huu 2021 amekuwa tajiri namba 5 kutokana na kushuka kwa utajiri wake. Mike anamiliki kampuni ya mtandao wa simu ya tatu kwa ukubwa nchini Nigeria inayofahamika kama Globacom ambayo ina watumiaji milioni 55. Hivyo inamfanya kuwa tajiri namba 2 nchini Nigeria. Namba 6, Abdul Samad Rabiu. Rabiu mwenye utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 5.5 ambayo ni makadirio ya shilingi trilioni 12 za shilingi ya Kitanzania, anamiliki kampuni ya BUA Group ambayo wanajihusisha na kutengeneza cement na sukari, lakini pia katika masuala ya nyumba na makazi. Rabiu alipewa ardhi kubwa na baba yake ambaye alikuwa mfanyabiashara, na kwa mara ya kwanza mwaka 1988 alianza biashara ya kuingiza kemikali na vyuma nchini Nigeria. Namba 7, Issad Rebrab. Tajiri huyu anatokea nchini Algeria, anamiliki kampuni inaitwa Setival ambayo imekuwa ikijihusisha na masuala ya kuchakata sukari na si kwa ajili ya Algeria tu bali duniani kote, kwani inakadiriwa kuwa moja ya makampuni makubwa ya kuchakata sukari. Issad aliwahi kwenda jela miezi 8 kutokana na makosa ya rushwa, lakini alikuja kupinga na kudai kuwa alionewa. Utajiri wake haujatokana na viwanda vya sukari tu. Issad kupitia kampuni yake ya Setival anamiliki makampuni mengine yaliyopo barani Ulaya. Issad mpaka hivi sasa ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 4.8. Namba 8, Naguib Sawiris. Kama utakumbuka wakati na kueleza kuhusu tajiri namba 2 Bwana Nassef Sawiris, nilikueleza kuwa ana kaka yake ambaye pia ni bilionea. Sasa huyu ndiye kaka yake ambaye pia amepata utajiri kupitia umiliki wake wa kampuni ya mtandao wa simu, lakini pia amewekeza na anamiliki share katika makampuni mbalimbali nje ya Misri, na hivi sasa utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 3.2. Namba 9, Patrice Motsepe. Motsepe kutoka Afrika Kusini alikuwa ni mtu mweusi wa kwanza kuonekana katika orodha ya matajiri wa Forbes, na tajiri huyu kutoka Afrika Kusini amejikusanyia utajiri wake kupitia uchimbaji wa madini akiwa na kampuni yake ya African Rainbow Minerals. Motsepe alikuwa bilionea kwa mara ya kwanza mwaka 2008 na tangu hapo amezidi kufanya vizuri akiwekeza maeneo mbalimbali ikiwemo sekta ya uchumi. Namba 10, Koos Bekker. Bekker kutoka Afrika Kusini ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.8 na amekuwa akijihusisha zaidi na biashara zinazohusu burudani na masuala ya media. Alianza na gazeti, akafikia kuibadili kampuni hiyo na kuingia katika ulimwengu wa televisheni, lakini pia anadaiwa kuwekeza katika kampuni ya MultiChoice ambayo inafahamika sana katika ulimwengu wa televisheni barani Afrika. Namba 13, Mo Dewji. Okay, najua unaweza dhani nimekosea kwa kuruka kutoka namba 10 mpaka namba 13, lakini ukweli ni kwamba nilitakiwa kukupa orodha hii ya matajiri wakiwa 10 tu, lakini nimeona si vema kama sitamleta kwako bilionea pekee kutoka Tanzania aitwaye Mo Dewji maarufu kama Mo, ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.6 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 3.6 za Kitanzania. Mo ni CEO wa kampuni ambayo ilianzishwa na baba yake miaka ya 70 na inajihusisha na vyakula na vinywaji na inafanya kazi katika nchi 6 barani Afrika. Asante kwa kutazama video hii. Naomba uniandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.